Rahmani Rahim. Katika tembea tembea yangu leo nimetembea, niko maeneo ya Kinyamwezi kwa ndani kidogo hivi. Sasa mnavyojua mimi ni mtu na mambo ya dawa za asili ndio jambo langu hili. Ile mengine niachie, lakini dawa za asili pia kichwa kinafanya kazi vizuri. Sasa nikutembea tembea kwangu nimeona kuna dawa mbili hapa. Kuna jani hili hapa, hili hapa. Sasa hili silizungumzii leo. Hii ni dawa ya uti wa mgongo. Unaona tele lenyewe lilivyokaa. Ukiona uti wa mgongo unakusumbua au zile zimepishana, hii inafanya kazi. Au mgongo unaamka asubuhi unaona mzito, mgumu, hii inafanya kazi. Unaona hizi ni pingili hizi. Hizi. Sasa leo sizungumzii hii. Leo nimekuta kitu kingine cha hatari sana, huu hapa. Nisogelee vizuri uone. Fanya kuzoom. Fanya kuzoom watu waone vizuri. Sogelee vizuri. Umeona hapa? Sasa huu hapa. Mwingine yule pale. Mara nyingi unakuwa na maua kama haya. Kama maua kama haya. Unakuwa na maua hivi. Unaona? Sasa huu hapa nakupa dawa aina moja tu ambayo ni faida yake. Huu unaujia hapa, unakuja kuchukua hichi kitu hichi hapa. Nakiona hichi. Hichi. Kiona kilivyo hapa kipo hichi hapa. Mara nyingi au unaweza kawa ukishakuwa mkubwa ule mti wake unakuwa unazalisha hivi vitu unajaa kwenye ule mti wote hivi. Sawa? Unakuja unaupara, yaani unaparua hivi, unaparua hivi, unaparua hivi. Unauparua kiasi chako unachoweza, kama cha kujaa mkono hivi au nusu mkono. Ukishapara kiasi kama hiko, rudi nacho nyumbani. Unasumu usiku unasikia kwenye bati labda kama mchanga unamwagwa chini mchanga, au bati linapigwa, au watoto wanaweseka, au wewe mwenyewe kulala ukiamka kama vile umefanya nini, ulikuwa unafanya kazi fulani. Maana nakusudia wale watu ambao kwamba ni washirikina, labda wamekujia wachawi na vitu vinavyofanana kama hivyo. Hii mwaga pembe nne za nyumba, kwenye kama ni chumba kimoja, mwaga ile pembe nne, pembe ya kwanza mpaka pembe ya nne. Alafu chukua moto, mwagia, chukua moto kwenye kitezo au kwenye kikombe cha udongo, weka moto mkali pale, alafu choma hii pale katikati, funga milango ule moshi uenee pale. Kama watarudi wewe utaniambia, na kama wakirudi yatakayotokea pale ndani hao watamalizana nao. Wewe mwenyewe hujui mtu unapatikana wapi, njoo kwenye comment ulize unapatikana wapi, na mimi nitakwambia. Ila ukija kwangu mimi uje na fedha nitakupa. Hivi hivi siwezi kukupa, sababu dawa siwezi kutoa bure. Kwani mimi niko juani kwa fedha? Wewe mwenyewe ukariri tu huu mti, uzumu vizuri ili waje uchume bure. Na huko kwenu naamini upo. Hata ukiugusa maganda yake unaona yanatoa maziwa. Nashukuru sana, ungana nami. Na lolote la kuuliza njoo kwenye comment. Shukrani sana.